Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media? Leo ikiwa ni Throwback Saturday, wenyewe wanaita TBT, so welcome to the show. Hapa tunapiga story za kiburudani na hapa ndani niko na Wiz MP pamoja na CP, tunapiga mawili matatu then wataperform kidogo, au sio bana? So YouTube, Instagram, Facebook, Thread X pamoja na TikTok tunapatikana at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri, kama kawa shwari kabisa, unyama.
Kama kawaida bro. Shwari kabisa. Unyama ni mwingi.
TBT leo kitu gani ambacho nachokikumbuka?
Kwanza juzi ilikuwa ni happy birthday yangu, kwa kwanza hapa nipo katika, yani mimi bado mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakumbuka siku yangu ya kuzaliwa pia.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo ni moja kitu cha msingi kwangu. Yes.
Ya, noma sana. Sasa hivi bwana, ukipita kwenye social media unasikia niite Dogo Rema nikiwa noma sana.
ICBI.
Hivi unavyosikia ile pale intro inapigwa kila kona, ukiscroll kwenye posti mbili tatu unakutana nayo. Ile inakupa motisha aina gani ukiwa kama ni msanii ambaye kwa time hapa pia umeshika headlines mbalimbali?
Najisikia vizuri kwa sababu naanza kuona yale matokeo mazuri, kwa sababu unajua ukifanya kitu afu ukawa unaipata ile feedback bwana bana, kama kitu kinaenda vizuri au unajua lazima uwe na furaha, kwa sababu kila mtu anatamani kitu chake kiende mbele.
Yeah.
Kwa hiyo unapojisikia vile mara mbili mara tatu, inanipa zaidi motisha ya kufanya kinachokifanya, niamini kwamba nipo katika wakati sahihi.
Ndio.
Yes.
Kwenye game mpaka time hapo una miaka mingapi?
Game nimeanza muda kidogo toka mdogo. Wiz MP naelewa mwenyewe.
Ndio.
Ila sasa kuwa serious sasa na game nilianza pale 2018.
Ndio.
Ndo nilianza kuwa serious na game nilipoingia kidato cha kwanza.
Yeah.
Yes, pale ndo nilianza kuwa serious na muziki japokuwa nilikuwa nasoma.
Ndio.
Yes.
Ulikuwa na manage vipi sasa mziki pamoja na masomo?
Kiukweli mshika mawili ni ukweli, moja lazima liponyoke. Mimi kwenye swala la elimu nisiongee uongo, yani mimi elimu kiukweli mimi mwenyewe sio kwamba wazazi walishindwa kunipeleka shule.
Ndio.
Yeah, mchango wao waliuonyesha, lakini mimi sasa nilikuwa tayari. Muziki ushanikolea yani sasa wakati huo damu si unajua.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuniambia kitu japokuwa walikuwa wanaongea nini mitihani na feli na chapo, lakini sasa muziki unajua kitu unachokipenda wewe.
Yeah.
Yes, kwa hiyo yani hivyo.
Noma sana. Mimi kuna nani umeingia kwenye game, nani ambaye mkubwa alikupokea? Akwambia mdogo wangu, njoo hapa tujenge maisha, tufanye mziki.
Kipindi kile nilikuwa na mwenzangu tulikuwa tunaimba na akiwemo mwanangu Wiz MP.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa wote Mbagala. Tulikuwa tunaimba, tulikuwa kama mtu tatu, si ndio?
Ndio.
Yeah, mchiza alikuwa anachana, sisi tunaimba, mimi na mwenzangu Crown Yo, kama mnampata yule Crown Yo, naye sasa hivi anatembea kidogo anafanya vizuri.
Ya, nampata yule demu, mwanamke. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya fanya japokuwa, lakini ndio hivyo. Sometime tunakutana, sometime hatukutani. Unajua Wiz naye ana harakati zake, yule mdada naye ana harakati zake, mimi na harakati zangu. Kwa hiyo ukajikuta kuna muda unaanza kujipambania kwanza mwenyewe, unajua katika zile harakati sasa ndo ghafla mimi nikachukuliwa na Chino, umeona eh?
Ndio.
Wakina Wiz MP wakapata taarifa, tukawa tunawasiliana kipindi hicho, umeona. Mara ghafla Wiz naye hivyo. Kwa hiyo mtu wa kwanza mimi kunipokea na hisi ni Chino.
Yeah.
Kunifungulia dunia yangu ya muziki. Yaani kunionyesha kwamba bwana hichi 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 ni Chino.
Ndio. Ulikuwa unakaa pale pale Wanaman.
Yeah, nilikuwa nakaa pale pale Wanamani. Yeah.
Baada ya hapo ikatokea mtafaruku gani mpaka mkapishana kidogo, sababu umehusika pia kwenye nyimbo kadhaa za Chino ikiwemo Naenda Kupanda Ndege.
Vitu ni vingi unajua katika maisha, mnajua mnapokaa pamoja.
Yeah. Yeah.
Kwanza watu wawili ambao mnakubaliana sana, mnapendana sana, mnaaminiana sana.
Ndio.
Mimi naamini hamwezi kukaa pamoja hivi kwa sababu unajua kuna mazoea, kuna kuzoeana, afu kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vika. Yaani unajua kama mtu unampenda, unamkubali, usiruhusu uwe naye karibu muda wote.
Ndio.
Yes.
Yeah.
Kama kweli unampenda, kwa sababu unajua sisi binadamu tuna madhaifu, tuna kila kitu.
Yeah. Ndio.
Pale kwa Chino mimi nilikuwa ni kama mwandishi.
Ndio.
Yes, kwa sababu mchizi aliniita pale kwa sababu mimi najua kuandika ideas nini, na kipindi kile ndo anafanya muziki wa mapiano, afu mimi ndo muziki ambao nilikuwa na ujaribu sana kipindi hicho, ndo hata sijui muziki, lakini nilikuwa na ujaribu, nilikuwa naweza ningekuandikia wewe ambaye unaweza kupita vizuri, unapita vizuri. Kwa hiyo nilikuwa kama mwandishi pale, nilikuwa namwandikia ngoma kama ile Gibela, umeona Gibela kwenye ile verse yake niliandika, naenda kupanda ndege ile nimeimba, verse ya Chino pia nimeandika, Kasoro yule Msauzi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nyimbo nyingi kuachana na hizo na wasanii wengi.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Kwa mimi naona kama ni mtu wa kwanza ni Chino hapo.
Yeah, noma sana.
Yes, yeah.
Unajua kuna stories hizi tukiwa behind huku zisizo rasmi zina run kwenye social media.
Ndio. Yeah.
Watu wanajaji sana mafanikio ya Chino kuja kwa haraka sana.
Ndio. Ndio.
So wewe ni mtu ambaye ulikaa pale Wanaman, zile judgment ambazo watu wanazijaji zina ukweli ndani yake ama tu ni porojo za mitandaoni?
Ndio. Yeah. Kwanza hizo judgment sijazisikia mimi, natamani.
Watu wanaosema kwamba Chino bwana mbona kapata mafanikio haraka na wanahusisha na imani za kishirikina.
Mna mimi kiukweli kwenye imani ya kishirikina siamini sana.
Ndio.
Japokuwa sijui, ujue huwezi kumjua mtu, lakini siamini kwa sababu mimi nimekaa naye pale sija kuona hivyo vitu.
Yeah.
Labda kwenye upande mwingine, lakini kwenye masuala unajua sometimes pia ni wakati. Chino muziki yake ile kama mnavyoiona au vipi bwana?
Ndio. Ndio.
Ni kama muziki ambayo yani watu Chino kwanza kaondoka na vitu vingi yani. Ni lazima ile hali imfikie pale, yani kufika pale lazima, kwa sababu unajua msanii anayeimba na kucheza ni balaa sana anko.
Noma sana.
Yani ukipata msanii ambaye anaimba na kucheza, ndio maana alipotokea watu wakawa wanamfanisha sana na Costa Titch.
Yeah.
Yes, kwa hiyo yani ile mimi naona kama ni blessing.
Yeah.
Ilikuwa ni wakati wake. Hivyo vingine sijajua, maana mitandao nao si unajua kila mtu ya.
Porojo nyingi. Noma sana. By the way, tukija kwenye project ambayo umehusika, tumekusikia mule umeimba kwenye EP ya Mtu Siyenyau.
Yeah. Yeah. Ndio.
Mimi nataka kufahamu mule napo uliandika ngoma ama tu uliitwa kwa ajili ya kuimba?
Mna na kwenye Mtu Sio Nyau mimi sijaimba, niliacha jingo zile. Mimi ni ndio mwandishi wa ngoma zote tatu zile.
Ndio.
Ile C, U, Weekend na Inatokeaga.
Ndio. Weekend. Ndio.
Yeah, mimi ndo mtunzi wa zile ngoma zote. Yeah, lakini sijaimba mule, niliacha tu jingo kwa sababu kuna watu ambao wananijua mimi. Nikimwandikia tu mtu, anaenda kama sijawaambia kwamba mimi nimeandika pale, ila nikimwandikia kuna watu wanajua kabisa hapa Sipi kaandika.
Yeah.
Yaani lazima simu zitaita, bwana wewe tumesikia hii utakuwa wewe. Yeah, yeah.
Noma sana. Pale upo kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi na Dogo Rema, like kumwandikia, kumfundisha mbanga za usanii ama ilikuwa tu ni project moja?
Kwa mara ya kwanza nilienda kwa ajili ya uandishi tu.
Ndio.
Yes, kwa utunzi tu kwa zile ngoma tatu. Sasa kama kutahitajika tena cha ziada itabidi tena tukae chini, tuangalie tunaendelea vipi, kwa sababu si unajua mimi mtu pia.
Ndio. Yeah, noma sana.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nina vitu vyangu, yani lazima mnisikilize na misingi yangu.
Ndio.
Au vipi? Kama ile ilikuwa favor basi ilikuwa ile kwa sababu ya vitu fulani, unajua Dogo Rema tunamkubali, mimi especially namkubali.
Ndio.
Kwa hata ile kuifanya japokuwa yani hata kama watu wakisema bwana umefanya hivi sijui hujapata hichi hujapata hichi, mimi imetoka moyoni.
Ndio.
Yes, nimeamua kufanya kwa sababu mimi mwenyewe kuna kitu nawekeza, najua. Si unajua?
Yeah.
Yes, kwa mimi naona ile tu ilikuwa ni kwa ajili ya tu kumwandikia. Sasa kama kuna kingine pia itabidi tukae chini tuzungumze, kwa sababu kuna ma managers kama unavyoona.
Yeah.
Kwa wale mimi kweli wakinichukua tu bila sababu yoyote wale nitawaambia nitafungwa.
Noma sana.
Kwa ndo hivyo.
Nani ambaye alikulocate pale?
Pale kuna siku nilipigiwa simu night, Dogo Rema alipata nafasi ya kwenda kunini kurekodi kwa Zombi.
Yeah.
Yes, usiku ule alinipigia Daila ambao ni mmoja wa producer pale kwa Zombi.
Ndio.
Alinicheki kwamba bwana kuna dogo huku, hakuniambia ni nani. Aliniambia tu kuna dogo huku anahitaji umcholee. Sasa unajua sisi kwa sababu mtu kama hajulikani ile mambo yake yaeleweka, vipi kutaeleweka, kwa sababu muda wangu natumia, unajua.
Yeah.
Muda ni kila kitu. Kwa akaniambia fresh wewe njoo tutajua tuongea, lakini mambo kuna mengine mazuri yatatokea. Nikamwambia basi haina noma, ngoja nije. Mimi nikatua mpaka kwa Zombi, ndo nakutana naye Dogo Rema pale.
Ndio.
Bwana vipi mcholee hivi na hivi. Mimi nilikuwa na ngoma tayari ambayo nayo ile weekend nilikuwa nishairekodi.
Yeah.
Ninayo kabisa. Lakini sasa kwa vile jinsi walivyokuwa wanahitaji ngoma iwe na ile, nikaona kabisa yani hapa ngoma kama weekend inaweza ikakava.
Yeah.
Kwa hiyo nikabidi mimi niitoe ile ngoma nimkabidhi mdogo wangu, lakini nilichomwambia tu kwamba mimi nitaacha tu jingo yangu kwa sababu hii nyimbo ukitoa hivyo kama wewe kama watu watajua kabisa hii nyimbo ni ya kwangu.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Yaani watu watajua kabisa huyu kaandika C, kaandika Sipi.
Sipi.
Kwa bora tututie jingo ni wajue kweli tumeandika, mambo mengine yanaendelea au vipi?
Noma.
Yeah, kwa dogo mwenyewe akukunja akaniambia haya brother, ni kwa ngoma hizo ulizoandikia jingo ni kitu kidogo sana.
Ndio.
Wewe acha tu tuondoke. Mimi nikamwambia basi tuondoke.
Ndio.
Kwa hiyo ndo hapo mambo mengine yakaendelea, tukaenda Dodoma, Doto Magari mwenyewe akanichukua akataka support nini, tuende kule nimsindikize msanii kwa sababu mimi msanii kuna vitu vingine navijua, naweza nikamuelekeza mwenzangu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nilifanya for love, lakini sasa kwa sasa hivi kwa sababu tulifanya kwa sababu ya kutengeneza ukubwa.
Yeah, sure.
Yes, kwa sababu Dogo Rema kashaenda, ni mtu mkubwa sasa hivi, anasikilizwa karibia na nchi nyingi duniani hapa, watu wanaisikiza Tornado imeondoka.
Ndio.
Kwa hiyo tulitamani sasa vitu vingine vikubwa viendelee.
Yeah.
Tuendelee kumuona Dogo Rema asipotee tena, kwa sababu life yake tumeisikia, aso zake. Tusitegemee tena kumuona Dogo Rema anarudi tena vile kama alivyokuwa, ndio maana nikafanya vile.
Yeah.
Kwa pale alipofikia sasa, mimi naona sasa ni wakati sasa tukukaa tukufanya biashara kama kweli unahitaji ngoma.
Hivi na zile comment ambazo watu huwa wanazidondosha kwenye social media, like kusema kwamba Dogo Rema hajui, kuna namna ukiwa msanii zile zinakukata.
Ndio. Ujue komenti za watu usizifuatilie sana, unaweza ukapasuka kichwa kwa sababu kila mtu ana komenti anachokisikia na hujui mtu kwa komenti upo na mudi gani. Kwa hiyo komenti weka kama sehemu ya mtu kukushauri, unasikiliza lakini unakuwa na akili yako mwenye kichwani. Ukisema ufuatilie comment kidogo, hata Dogo Rema mwenyewe namwambiaga hiyo clip zako ukikaa kufuatilia comment zitakuchanganya kwa sababu anakaa mpaka anacheka. Sasa unaniambia hivi kwa sababu gani hivi? Unajua?
Yeah.
Naambia hamna, hizo ni comment yao, ni watu tu wanaongea.
Ndio.
Yaani wewe baki kuwa kama wewe. Ukimjibu sasa hilo ni tatizo. Kwa acha vitu vingine vitaenda. Kikubwa utoboki, utoki damu.
Yeah. Kuna namna wasanii wengi huwa wapendi, kimfano ukiwa umemwandikia nyimbo umtaje kwenye vyombo vya habari, mitandaoni, wasanii wengi hawapendi hivyo.
Yeah.
Ushawahi kukutana na hizo situation?
Ni kweli hizo zipo. Lakini sasa ujue ukweli unabaki kuwa ukweli tu.
Ndio.
Kwani mimi nikisema kuna shida gani? Kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji kuishi.
Ndio.
Mimi ninavyokuandikia wewe, watu wakisikia mimi mwenyewe napata bwana dogo unajua, mimi mwenyewe napata riziki kwa sababu wewe ushaenda.
Yeah.
Wewe huwezi kutaka ile hela ambayo mimi naitaka, lakini mimi hela ambayo unaikataa wewe mimi naweza nikaipokea tena kwa heshima.
Na unataka uende. Ndio.
Kwa hiyo mimi ninapokuwa hivi napambania maisha yangu. Yaani nikuandikie alafu nikae kimya.
Ndio.
Siwezi kukaa kimya. Mimi nitasema yes.
Noma sana. Noma sana. Nimetembelea YouTube channel yako, haina ngoma nyingi.
Yeah. Ndio.
Ni kwa nini?
Kutokana unajua yaani hapo ulipongea kuna story ndefu sana, lakini sijui niifanye vipi fupi, lakini unajua niseme tu kama kwa msanii mwenzangu ambaye anataka kufanikiwa, anataka muziki wake uende vizuri, aamini katika yeye, asiamini katika mtu yoyote yule, kwa sababu unajua mwamba ngoma siku zote ngozi huwa anaivutia.
Ndio. Ndio. Yeah, sure.
Hata kama kweli wewe unawamba naye mnataka wote ngoma hii wambe sambamba, lakini lazima aivute kwake, wewe uwe na nguvu. Kama una nguvu hamna kitu.
Hamna kitu.
Kwa hiyo mimi nashauri sana kwa mtu ambaye anataka anachipukia asisikilize. Unajua kuna wasanii wengi ni wakishamuona msanii mdogo anataka kuchipukia, anataka kufika mahali fulani, kuna vitu wanavitengeneza ili mradi asisonge mbele.
Yeah.
Huo ni ukweli upo.
Sure.
Umeona? Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu wote tumetokea mazingira ya chini, wote tunatafuta maisha. Hata wao walitokea huku huku tulipo sisi. Kwa nini mtu asivuke kama kufika kama, au mnataka kulipeleka jukwaa nyinyi wenyewe? Kwa sababu kuna kufa.
Ndio.
Kesho umekufa, nani ataishika nafasi yako? Kwa lazima tupeane nafasi huu muda, maisha yenyewe machache. Kwa lazima tupeane nafasi. Umeingia katoka, kaingia katoka, kaingia katoka, maisha mengine yanaendelea.
Yeah.
Au vipi? Lakini sasa ukiwa unafanya ile kama game la Bongo Flava kwamba mimi ni la kwangu, kwamba mimi naandika ngoma, mimi ndo mtunzi na hakuna kama mimi, huo ni uongo.
Yeah.
Vichwa vinazaliwa vingi na kuna watoto wabaya, nikwambie blaza.
Ndio.
Huko mtaani kuna watoto wabaya wakali, ila tu kuna vitu tu muhimu havijakaa sawa.
Na wakali. Ndio.
Yes.
E bana, noma sana. So time hii hapa kuna goma umeliachia na Wizzy MP na mpo wote studio.
Yeah, Sangololo. Yeah.
Nasikia huwa wasanii wanapata tabu sana kufikiria idea. Unawezekana ukawa umeandika mistari lakini unafikiria ngoma yangu nitaipa jina gani? Hiyo nayo inakuwaga shida.
Yeah. Yeah, unajua muziki sasa hivi ni content.
Yeah.
Yeah, uwezi ukiimba imba tu kama hivi ndio utakuwa bwana kama anaimba kama msanii fulani.
Ndio.
Yes, kwa sababu sasa hivi mtu hata si kuwa msanii sasa hivi unajua watu wanaandika na wanaimba vizuri.
Yeah.
Kuna ma AI zinaweza kuandika nyimbo, unajua watu wanaimba, unajua.
Ndio, yeah, sure.
Kwa hiyo yani wewe uje na kitu chako cha tofauti sana, uwe na content ya kuzidi vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo Tunapataga tabu sana, lakini ndio kwa kuwa kazi yetu haina budi. Lazima tupambanie, lazima tuandike mziki mzuri.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Sana bana, ongera zako nyingi sana.
Shukrani sana.
Ukisikiliza the way tunapenda pia magoma ya kubang.
Yeah.
Nadhani ngoma kama hizi huwa klabu zinalia sana.
Sana sana.
Ya ongera kwa hilo bwana.
Shukrani sana.
Tutarajie nini tena kutoka kwako magoma mengine?
Mimi kama kawa mimi nabonda tu kila siku.
Ndio.
Hapa nimeachia ngoma yangu kama hiyo ya Wizzy MP Sangololo, official video iko YouTube.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa ambao hawajaiona Sangololo, waende YouTube pale, search Sipi, utakutana na video me featuring Wizzy MP Sangololo official video iko YouTube na siku 12, kwa bado ni ya moto bado.
Yeah. Noma sana.
Yes.